Kasimu umemwona? Kasimu umemwona kama ngumu? Kasimu Hasani.
Anakwambia wameniaga, wameenda kumwangalia mgonjwa kwanza.
Kumbe basi ndio
Kwa hiyo mnaenda chukulia fomu wao hapo kwa mgonjwa.
Haya ndio maji, haya ndio maji waenda kumnyunyizia dawa.
Sasa ndio wanaingia. Na kikombe chao.
Watu wana dunia hapa. Dunia hapa.
Ndani inapanda maana nyumbani.
Wewe achukue simu.
Leo na jeshi. Mkeka kaza.
Lazima hata kama kachoka, mimi nakwambia hata kama kachoka.
Pandisha mlima na kushusha nyo.
Oye.
Isingefika.
Mimi nitajenga matumaini kwa wananchi, matumaini yaliyopotea. Kwa kweli Watanzania matumaini yao yamepotea, wana kiwango matumaini yamepotea. Kwa hiyo nitanadi sera za chama changu. Kwa hiyo wapiga kura ndio watakuwa na maamuzi siku ya Oktoba, lakini nimejipanga kunadi ilani ya uchaguzi ya chama, kunadi sera za chama, na naamini kabisa kwamba sera zetu ni nzuri. Kwa hiyo mpinzani wangu naye kama atakuwa naye ana sera za kunishinda mimi, basi wapiga kura wataamua.
Lakini kikubwa tumejipanga kushindanisha sera.
Wanakiwangwa bado wana imani na mimi na wananipenda sana, na kama unavyoona wingi wa watu, watu wameamua kutoka kule Kiwangwa ambako ndio makao makuu ya chama chetu na kuja kwenye ofisi ya tume hapa ambayo iko kwenye kijiji cha Bago. Watu wameamua wenyewe kwa hiari yao kutembea kwa miguu kwa ajili ya kunisindikiza. Kwa hiyo mimi kwangu nachukulia wanachama wanaendelea kuwa na imani na mimi na wananifurahia na wananipenda.
Sawa. Unaonaje wapinzani wako wanakupa joto kiasi gani?
Wapinzani mimi, sisi kama Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Sisi hatuogopi wapinzani. Kipindi kama hiki kikifika waje. Ni imani yangu ataenda kukiona kitu ambacho hakutarajia.